Yaliyopita.
Nani? Ukaribuni tata, okay? Asante sana. Sijawahi kuona jirani kama wewe. Yaani kupewa mchuzi wa kuku napo tu jamani. Yaani na iko tupu. Wife. Yaani mimi napoongea na mtu napoita wife na maanisha kwamba nakuita wewe wife.
Wewe vipi tena hilo bakuli?
Bakuli, kwani wewe umeona kitu gani?
Mwe. Nini hilo bakuli?
Alafu ujue leo sometimes usijue unajua mwanamke unajichomoa data sana wewe.
Hapa hauko mtaani, hauko uswahilini.
Wife alisema kwamba hajisikii kula matembele. Sasa wewe mtu ale matembele amekuwa mbuzi.
Unayaona mazingira. Hapa tuombani hata chumvi. Imekuwaje? Umepata wapi ujasiri kwenda kuomba chumvi, kuomba mchuzi?
Wewe usinitolee macho kama jini wewe.
Ah, mbona nasikia fedheha humu? Kulia.
Mwaga mchuzi uje uone.
Na mwaga sio utanifanya nini?
Mwaga.
Nasemaje? Nikwambie tu ukweli. Mimi mwaga huo mchuzi uje uone.
Na mwaga utanifanya nini wewe?
Mwaga mke hawezi kufanya chochote.
Wewe
Huwezi kunifanya chochote, mume wangu yupo leo. Hata ah!
nita
Haya, fanya ndio ufanye.
Fido, pesa zangu ziko wapi?
Sasa baby, mimi wewe umeingia tu unaanza kutafuta tafuta. Mimi hiyo hela tangu nikaanza kuchukua hela mwenyewe. Sasa wewe mke wangu unakuja tu unaanza kutafuta tafuta.
Hujui? Usijizime data ukajifanya kama vile hujui kinachoendelea. Pesa yangu iko wapi?
Sasa Maina, tangu lini mimi nimeanza tabia ya uwizi jamani? Tumeishi na mimi.
Sasa pesa yangu imeenda wapi? Na humu ndani niko na wewe.
Wewe hela uliweka wapi?
Pesa niliweka wapi? Hujui?
Sijachukua hela.
Hapana. Sasa ni na nani? Na humu ndani ninaishi mimi na wewe chumbani huku. Ala, no. Nisikilize kwanza. Wewe ulishawahi kunililia shida mimi nikakunyima? Wewe una tamaa.
Hapana.
Sasa iweje leo umeingiwa na tamaa, umenichukulia pesa yangu? Hivi unajua ni jinsi gani mimi ninaumia natafuta pesa kwa nguvu? Unajua ni jinsi ninavyoumia mimi Fido?
Sasa Maina mke wangu jamani, tumeishi
Naomba unijibu vizuri. Pesa yangu iko wapi? Nipe pesa yangu.
sasa lakini
Okay, licha hivyo, humu ndani wewe ndio unayejua ninakoweka pesa. Pesa yangu ni ya biashara.
hebu sikia Maina. Sawa, mimi na wewe chumbani tunaishi mimi na wewe, lakini humu ndani tunaishi wengi. Chanela, wakina Mkule na wakina Pendo, si tunaishi nao humu ndani.
Wale hawahusiki, wale hawezi kujua mpaka sehemu naweka hela mimi.
Wewe na wenyewe wamechukua.
Kipochi kiko wazi. Kiko wazi. Kibegi mmekuja Fido, unaniwekea sijui manini haya matakataka gani 100 200. Fido, nimekuhifadhi. Eh?
Sasa Maina, mimi sijachukua hela mke wangu, ningekuwa nimechukua ningekwambia.
Ah, hapana.
Mimi nataka
Fido, kinakula amekuja juzi hao. Kwanza bado wa shamba. Wanapata wapi ujasiri wa kusema kwanza wale hawezi kuiba pesa nyingi kama hiyo? Hawana uwezo wa kuiba pesa kama hiyo. Wale bado wa shamba.
mke wangu.
Fido, wewe mtoto wa tauni. Umeelewa eh?
Hebu subiri kwanza. Maana wewe subiri kwanza.
Unaenda wapi?
Subiri basi. Ah, wewe subiri kwanza naongea.
nini kuna nini?
Wewe mwenzako yupo wapi? Nyie kaeni hapo tulieni.
Kwani tatizo kitu gani jamani?
Sikilizeni. Humu ndani tunaishi watu hawa wanne. Mimi na mke wangu pamoja, wewe na mke wako. Humu ndani tumepotelewa na hela. Mnashangaa nini? Kuna nataka ni search hela. Nikikuta hela humu.
Nani? Brother, sikia nikwambie, kabla hujaanza kusearch mabegi.
Nini?
Nyinyi mnaishi huko wawili.
Eti.
Sisi tunaishi store. Haya, saa ngapi sisi tunaingia huko chumbani kwenu na kujua pesa ziko wapi? Sisi tunahusika vipi?
Sio kwamba mnahusika vipi. Mara nyingi sisi tunaweza tukawa tumetoka, tumerudi, tumefanya nini, tunakuwa hatupo. Muda mwingi mpo nyie hapa nyumbani.
Haya. Funguo ya chumba chao nani anamwachia? Si unaondoka nayo? Sasa.
Hata kama tunaondoka na funguo, mara ngapi tunakuta chumbani?
Lakini Fido, usinipange.
Ehe.
Usinipange. Hawa hawana uwezo wa kuiba pesa yote kama hiyo.
Kweli?
Sasa
Fido, usinitengeneze.
jamani, sasa si ndo nawauliza jamani?
Wewe Fido unataka kunipotezea muda. Nahitaji pesa yangu Fido.
Sawa sawa madam, mkazo huo huo, madam mkazo huo huo.
Sawa, ngoja kwanza tusache.
Fido, nahitaji pesa yangu.
Sawa.
Hatuwezi kuiba.
Hatuwezi kuiba.
Hawajafikia huko hawa.
Ndio,
Wewe.
Hawajafikia huko.
Sawa, haina shida.
Hata kama kweli wana mapungufu yao, lakini hawajafikia huko.
Wewe mpe pesa ya huyo madam, pesa yake, tulia kitu gani wewe?
Hebu tulia huko na wewe.
Sasa mimi nimekufuga, nimekuhifadhi humu ndani. Unakuja kunifanyia ujinga kama huu.
Sasa sikilizeni, lengo letu hapa kuchukua mabegi ndio tusache.
Fido, sikutegemea.
Tulie hivyo hivyo.
Kuna nguo zangu za ndani humu ambazo ni chafu
Wewe tulia. Wewe ziache. Kwani kuna cha ajabu nini? Sababu
angalia utaziona sasa.
tutie.
Fido, nitakufukuza humu ndani kama mbwa.
Sawa, lakini mimi nakwambia hebu tulia basi.
Sasa nguo zangu unapotoa weka vizuri humu kuna haya.
Mimi nakwambia mke wangu, nimeishi na wewe muda gani naweza kuchukua hela? Umeonyesha hela ngapi wewe mimi nichukue hela?
Nani tena?
Unashindwa kuniamini.
Fido, wewe mjanja. Mjanja sana wewe.
Haya, ngoja.
Mjanja sana Fido.
Maana basi sawa.
Yaani kwa hili sina mjadala.
Haya, angalia. Sasa karanga mnaweka kwenye begi la nini?
Hiyo karanga si ni kwa ajili ya vitu vidogo vidogo.
Nini karanga hizo wanaweka huko?
Sasa hii hapo
No, hii sina shida nayo. Sina shida nayo. Nachotaka mimi ni pesa Fido.
Mke wangu hadi nazi wanaweka kwenye mabegi. Sasa mnaweka vitu kwenye mabegi vya nini sasa?
Nazi
hiyo nazi si, kwamba vitu vilikuwa vikiisha, mimi nilikuwa natunza kwa ajili kwamba vikiisha tuna
Kwa hiyo sisi tunanunua vitu nyewe mnahifadhi kwenye mabegi yenu.
Fido, acha kunichanganya ubongo.
hiyo si budget jamani.
Yangu mimi nahitaji pesa yangu. Acha na hivyo vitu vidogo vidogo.
Ah, sawa mke wangu.
Fido, point yangu iko kwenye pesa.
Ndio ujue kama hawa ni wezi sasa. Vitu vingine tunavikuta humu kama karanga na nazi vinafuata kwenye nini, kwenye begi. Ah. Hii visu, vijiko. Umeona mke wangu sasa? Tangawizi na kijiko.
Hiyo kisu tangawizi hiyo kwa usalama, wife anakohoa usiku anatafuna tangawizi.
kwa ajili ya usalama.
Umeona? Tunakula vitunguu.
Ah, siku unataka kuniambia mimi Fido sivyo?
Fido, point yangu mimi sitaki kuona kisu wala hivyo ni vitu vidogo.
Sawa.
Kwani akiweka
Ehe. Aha, nini hizi? Hizi nini? Mke wangu, sisi hapa hela nimekwambia.
Wife.
Sisi hapa hela nimekwambia.
Wife.
Kama tujifai tumezimia.
Kuria, yaani mimi nagombana na mume wangu. Kumbe nyie ndo waizi majambazi. Nikajua watoto wazuri, maskini ya Mungu, hamna mambo ya ajabu ajabu. Yaani sikutegemea. Haya, hivi ujasiri wa kuingia chumbani kwangu Kuria mpaka kwenda kuchukua begi lilokuwa nimehifadhia pesa.
Wife.
Sasa mume wangu, naomba unisamehe.
Wife.
Sasa mke wangu uniaminigi.
Naomba unisamehe kwa hilo.
Mimi nakwambia kila siku mimi sina tabia hizo.
Nilikwambia tafadhali.
Kinagonga, yani natamani hata ni yani toboke niingie.
Basi toboke tuingie.
Sasa tunataka kujua kitu kimoja. Mnyie hizi hela mlichukua mnataka mfanye kitu gani?
Yaani mume wangu alisema hivi tufanye jaribio. Kama yani ikitokea siku tumeiba kweli itakuwaje?
Itakuwaje?
Sasa kwa hela hii mlioiba tutakata mshahara mara ngapi? Si mpaka mtazekea kwetu hapa nyie.
Wife. Nasikia paka makalio yanatetemeka.
Mimi nimwambia hivi mume wangu hiyo hela aitume kijijini watununulie kiwanja.
Kwa hiyo mnunue kiwanja kupitia hela za watu, sio nyie mfanye kazi mpate hela watu wanunue kiwanja kule.
Afu nikamwambia kama nyinyi mtakuwa mnatukata kwenye mishahara kidogo kidogo.
Hivi kweli jamani?
Kuria,
Kwani hakuna kitu acha mtu kama amekosea kitu jamani akasamewa. Tabia gani ya kwanza kusachana kwenye mabegi bila taarifa?
Tena bila taarifa.
napiga makelele kama mwenda wazimu humu ndani. Kumbe nyie kunguni ndio mmeiba pesa zangu, nimefuga majambazi humu ndani kumbe.
Sasa usiniite
We usipandishe, yaani umeiba hela unataka kupandisha tu mbele ya mke wangu?
namfokea kwani ya kitu gani?
Kulia. Maamuzi nataka kuyachukua mimi.